Hivi ni nini kitatokea endapo mtu mwenye damu kundi AB akakutana na mtu mwenye damu kundi O na wakatengeneza mahusiano? Je, mahusiano yao yatakuwaje? Wataendana au hawataendana? Natumai ulishatizama video ambazo zilikuwa zinaelezea tabia za watu wenye damu kundi AB na watu wenye damu kundi O. Kama hujatizama basi unaweza kuzitafuta katika channel hii ya IPM Media na ukapata ufafanuzi juu yao. Basi kutokana na mchangano huo wa kitabia ambao tuliuelezea katika video hizo, leo tutakwenda kujifunza mambo huwa yanakuwaje endapo watakuwa pamoja katika mahusiano. Najua utakuwa na shauku kubwa mno ya kutaka kujua, lakini naomba nikudokeze kitu kidogo tu. Kama wewe ni kundi O na unataka kufanikiwa katika kazi yako au katika biashara zako, basi kundi AB anakufaa zaidi. Ukitaka kujua ni kwa nini, yote hayo utayajua hapo mbele katika video hii hii. Cha kufanya, baki hapo hapo, usiende popote. Watu wenye kundi O wakiungana na watu wenye damu kundi AB huwa wanafanikiwa sana, haswa katika masuala ya kazi na biashara. Yaani huwa wanaweza kuzalisha kitu kipya chenye mafanikio. Sababu kubwa inayopelekea watu hawa kufanikiwa wanapokuwa pamoja ni kwamba katika tabia zao tuliona kundi O ni watu ambao wanapenda majukumu na wanapenda kujituma. Na pia kundi AB ni watu ambao wako vizuri sana katika mambo yahusuyo fedha. Kwa hiyo katika tabia hizo automatically utaona kwamba watu hawa endapo wakikutana lazima watatengeneza kitu ambacho ni cha tofauti. Kwa hiyo kama kundi O atakuwa na biashara yake, basi kundi AB ataweza kuisimamia vizuri na kuiendesha vizuri. Lakini pia sababu nyingine inayopelekea watu hawa kufanikiwa katika kazi au biashara ni kwamba watu wote hawa tuliangalia na tukaona kwamba ni watu ambao wanapenda kuchangamana na watu na wanajua jinsi ya kuchangamana na watu. Yaani kiufupi ni watu wa watu wote, kundi AB na kundi O. Kwa hiyo katika masuala ya kibiashara, mara nyingi watu wa namna hii huwa wanavutia sana wateja. Na hata katika kazi mara nyingi watu hawa huwa wanakuwa na mahusiano mazuri sana na watu. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ambayo itapelekea watu hawa kufanikiwa katika kazi au biashara. Sasa tukija katika masuala ya kimapenzi au mahusiano, watu hawa wanapokutana, yaani kundi AB na kundi O, mara nyingi mambo huwa si mazuri sana, kwa sababu watu hawa wanatofautiana sana katika masuala ya kitabia, hasa katika mambo ya mahusiano. Kundi O ni watu ambao kiufupi wanajua mapenzi, wanajua kuwajali wapenzi wao na wanajua haswa maana ya kupenda. Lakini tukija kwa upande wa kundi AB, watu hawa wapo kinyume na wapo tofauti sana. Kwanza huwa hawajali na pili si waaminifu. Kwa hiyo watu hawa watakapokuwa katika mahusiano lazima kutakuwa na migogoro mingi mno, na haswa ukizingatia kwamba hawa watu wenye damu kundi O huwa wanapenda wapate care na upendo kwa kiwango kile kile ambacho wao huwa wanatoa. Sasa jambo hili kwa watu wenye damu kundi AB huwa halipo kabisa. Sasa basi, nini kifanyike endapo tayari mpo katika mahusiano au unataka kuingia katika mahusiano na makundi yenu ya damu ni haya hapa ambayo tunayajadili. Kundi O anapaswa ajifunze namna ya kumpuuza mtu mwenye damu kundi AB, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya maneno au vitu ambavyo anaweza kuvifanya mtu mwenye damu kundi AB na vikamuumiza mtu mwenye damu kundi O, lakini yeye kundi AB hakukusudia kumuumiza. Hivyo basi inatakiwa kundi O ajifunze namna ya kumpuuza kundi AB. Na pia kundi O anapaswa kujifunza kupunguza matarajio kutoka kwa kundi AB, kwamba kama wewe kundi O unategemea upendwe au upate care namna ile ile ambayo wewe unatoa, basi unatakiwa upunguze au utoe kabisa, kwa sababu vitu kama hivyo huwezi kuvipata kutoka kwa kundi AB. Na pia wewe kundi AB unapaswa kujifunza namna ya kupenda na kumjali mwenzio kama vile ambavyo yeye anakujali. Pia epuka au acha kabisa kumuumiza mwenzio aidha kwa maneno au kwa matendo. Kuna baadhi ya maneno ambao grupu AB huwa wanayasema pasipo kujua kwamba yanawaumiza watu wengine. Hivyo unapaswa kumsoma mwenzio kwamba je, nikitamka neno hili huwa anarespondi vipi? Kama anaumia basi acha au jitahidi kupunguza kidogo kidogo mpaka pale ambapo utaweza kumsoma na kuweza kuacha kabisa. Pia kundi AB, jitahidi kuwa mwaminifu kwa mwenzio, kwani kwa kutokuwa mwaminifu pia unaweza ukamuumiza mwenza wako. Na hapa hofu ya Mungu pia lazima iwepo.